Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
Vodacom, kazi ni kwako.
Countdown, Mr. Countdown, Alikiba. Bwana nipe tano kama.
Mambo vipi?
Eh bwana, uko fresh?
Iko sasa bosa.
Shwari kabisa, sase bosa.
Eh,
Kuna vitu 10 ambavyo vitakuweka kwenye headlines. Inawezekana watu wameshasahau, unajua ni long time.
yeah, I know.
Lakini katika mwaka wako mmoja wa kurudi kwenye Bongo Flava baada ya ukimya wa miaka 3, kuna vitu vikubwa sana vimetokea kwenye maisha yako.
Mm. Yeah.
Kwanza, single ya Mwana ambayo ndio ilikuwa single yako ya kwanza kwenye ujio wako ilivunja rekodi.
Mm.
Ina rekodi ilivunja.
Yep. Mhm.
Ni kweli kwamba ilivunja rekodi za Mkito. Tunajua siku hizi kuna mtandao ambao siku hizi wasanii hawatoi nyimbo bure kwenye internet. Ukitoa kwenye ule mtandao, kadri ya downloads na plays unalipwa.
Mm. Yep.
So imekuwa ni official sasa hivi. Ni kweli ilivunja rekodi. Tupe hizo rekodi.
Yeah, ilivunja record kwa jinsi ambapo nilipewa kabisa na nini takwimu katika kitu kila kitu, na vile vile ni nyimbo ambayo wenyewe pia walishangaa. Kwanza walikuwa promoted sana, umeelewa eh?
Okay.
Watu wakaanza kuelewa ni Mkito ni inajihusisha na nini. Unajua kuna watu walikuwa wanajua tu Mkito kwa sababu walifanya pia mpaka seminar na nini eh? Lakini kiukweli pale ndipo waweza kupata promotion yani ambayo ilikuwa imewafanya hata wasanii wengine eh? Imewa encourage watu wengine, wasanii wengine kuanza kupeleka kazi zao. Hicho ni kitu ambacho Mwana ilifanya ya
Okay. Na ilikuwa ni single ambayo ilidownloadiwa sana.
sana sana, yani ilivunja rekodi Millard, ilivunja record yani kabisa, yani ndio maana unakuta nakwambia kwamba mpaka Mkito walikuwa promoted by Mwana kwa sababu ya nyimbo ilivyokuwa imetoka, kila mtu alikuwa anataka kujua Alikiba eh? Alikiba amekuja vipi, ametoa ngoma gani, unaelewa e, na wakaona umuhimu wa Mkito. Kila msanii akaona umuhimu wa Mkito, wakitaka kusikiza nyimbo wanasikiliza, wakitaka kununua wananunua, you know?
Okay, wali download mpaka ile website kuna saa ilienda down.
Yeah. Yeah. Umeona sasa?
Nakumbuka niliona waliomba radhi, lakini ilikuwa fresh sana.
Yeah. Yeah, of course na Mwana unajua ilikuwa katika nyimbo ambazo yani zimeweza katika nyimbo zangu zote zimeweza kuingia watu na wakaniweka katika side nyingine, yani jinsi nilivyokuwa nimekuja na kunichukulia kwamba machua na kweli ile nyimbo ya Mwana ilikuwa ni nyimbo ya kiutu, yani nyimbo fulani ambayo ya kikubwa, lakini kila mtu anaweza kusikiliza, kila rika.
Okay.
Nakumbuka kwa sababu nilivyo perform katika uwanja wa Taifa mara ya kwanza, ile ilikuwa yani mwenyewe nilishangaa, yani nilishangaa nikaona kwamba ni kweli watu walikuwa na kiu na mimi, umeona. Uwanja wote ulisimama wakafurahi, nikaimba hata mwenyewe nilikuwa niko happy, yani kila mtu ali appreciate hiyo siku eh? Alikubali kwamba ni kweli Alikiba amerudi, umeona.
Ilichukua tuzo pia Mwana kwenye KTMA.
Yeah. Mwana katika pia moja ya vitu mafanikio katika nyimbo ya Mwana, mafanikio katika mwaka mmoja ambao nimerudi, ilichukua tuzo zote na katika vipengele ambavyo nimetajwa, jinsi nilivyokuwa nimeimba, jinsi nilivyokuwa nimeitunga na jinsi nyimbo ilivyokuwa na mahadhi ya Kiafrika na yenye kueleweka na nyimbo ilivyokuwa bora, umeelewa? Hivyo vyote vipengele vyote Mwana ilichukua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na YouTube?
Vile vile YouTube kulikuwa kuna misunderstanding ya nani ya kampuni yangu Rockstar 4000 na Sony kwa sababu ya kuna rights ambazo zilikuwa hazikufanyiwa marekebisho, lakini ni kwa sababu ya kupata viewers wengi kwa wakati ule. Kwa sababu ya hiyo walikuwa wameblock watu wa Marekani walikuwa hawaoni na nchi zingine hawakuweza kuiona, lakini hizi nchi za Europe na sehemu zingine walibahatika pia kuona, kama Afrika na sehemu zingine waliona kama kawaida. Lakini kiukweli kwa jinsi ilivyokuwa ni nyimbo ya kihistoria na imani ingekuwa Marekani walikuwa haijakuwa blocked, ingeweza kufika mbali sana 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 na ingeweza kuwa na views nyingi sana.
Yaani unamaanisha Sony ndo waliifungia?
Baada ya kuwa na kutofautiana na kampuni yako?
Yeah, kuna unajua Rockstar 4000 ni branch imetoka kwa Sony. Sony ni yani unaelewa? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vilikuwa havikumalizika.
Yeah.
Umeelewa? Ndio maana haikuwa hivyo.
Haikuonekana kwa baadhi ya nchi.
Haikuonekana kuna baadhi ya sehemu zingine, yeah.
Sasa nimeona imewekwa mwaka mmoja uliopita na mpaka leo Disemba 22, 23 ina views 4,800,000.
Ndio.
Okay, sawa. Ni video yako ya kwanza by the way kuwa na views nyingi.
Yep.
Lakini pia kuna vitu ambavyo vimekupa heshima au kuna heshima ambayo umeipata katika mwaka huu mzima toka umerudi.
Yes. Yes, mister.
Kuna vitu gani ambavyo umegundua usema okay, hii ni heshima sasa?
Yeah, unajua unapokuwa unapewa jukumu la kitaifa, that means kwamba taifa limekuchagua, I mean, taifa lipo linakuangalia, yani wewe, yule nani, wote wananiangalia. Mimi nimekuwa ambassador wa World Aid Africa, sio tu taifa, kimataifa ya Afrika. Kwa hivyo kukaa na kujitahidi at least mafanikio yaliokuwepo katika hilo, ku encourage watu waachane na hivyo vitu, motisha iliyokuwa imefanyika ni kubwa mpaka tumeweza kukamata wahalifu ambao walikuwa wakifanya hivyo vitu, na kwa ni mafanikio pia mojawapo.
Okay.
Nimeifanya kazi yangu vizuri, na kitendo cha kupewa tu World Aid Ambassador ni heshima, heshima kutoka kwa kijana wa Kitanzania, msanii, musician wa Kiafrika. Umeelewa? Hiyo ni heshima mojawapo. Kwa hivyo naweza kuichukua hiyo ni moja ya mafanikio yangu vile vile.
Okay.
Yeah.
Na ile kwenda Marekani tukasikia headlines.
Yep, nilikwenda nikaweza nikuperform katika gala ya ambayo ilikuwa imeweza ku raise money ya milioni 2 na milioni 2.5 za dola.
Dola.
Yani hapo tu katika, unajua, katika kufanya mnada wa nini, unaelewa vitu kama hivyo.
Kwa sababu ya hiyo hiyo World Aid.
Yeah, World Aid, yeah, na niweza kuperform, nikakutana na watu maarufu duniani, tukaweza kuwa nao pale, tukapiga picha, tukaenjoy.
World Aid.
Wengine wamependa kazi zangu na vingine vingi vya kuwa surprise vinakuja baadaye.
Lakini ulifanya video
Yeah. Video nilifanya, nilifanikiwa kufanya na video vile vile.
ni ya project ya World Aid ama?
Hiyo ni video ya kwangu, but ni kwa sababu nionyeshe ni jinsi gani ya heshima ambao wamenipa na kuonyesha kwamba niko na jali kazi na napenda vile vile kusimamia, kwa sababu nchi yangu ni nchi ambayo yenye mbuga nyingi nzuri, yenye vivutio vingi ambavyo watu kutoka nje wanakuja kwa ni moja ya nchi yenyewe ambayo inasifika, yenye resources nyingi ambazo watu wengi wanakuja kuvifuata kwa ajili hiyo.
Okay.
Kwa hiyo nikaona bora niweze kutia hizo touch za tembo na nini, unajua kuonyesha kwamba ni na appreciate.
Okay.
Lazima sio kwamba ni wamefanya, lakini mapenzi yangu, naelewa.
Okay.
Yeah.
Uko tayari kutuambia ni nani alifanya ile video?
Video imefanywa na kampuni kubwa sana sana Hollywood, ambayo wanafanyaga videos za mastaa wengi, lakini vile vile unajua ukiwa unafanya videos kule, unaweza ukasema kwamba video hii imefanywa na Alikiba, kampuni ya Alikiba, as in kama unavyokwenda China vile unanunua cape afu unachapisha amplifier, Millard Ayo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walichukuliwa ma professional ambao wanajua kazi zao na madirector. Kwa hivyo kutoka waliwa hire directors na sehemu tofauti tofauti, kila mtu anakuwa yuko kama yani anakuwa yuko, unajua, temporary, as wale wa temporary, yeah.
Ambao okay. Na experience yao labda mikono yao imehusika kufanya kazi gani kubwa za mastaa labda?
Yeah, Ne-Yo, Rihanna, Beyonce, Jay-Z, wako tofauti tofauti, wengi sana, wengi sana. Tena wanafanya kazi ninavyokuambia professionals. Na maanisha ni kwamba wanafanya kazi na wasanii wakubwa ambao kila mtu anamfahamu.
Okay.
Yeah.
Sawa, hiyo ni heshima. Kwenye swala la ushindani, najua katika point 10 ushindani upo.
Ushindani upo sana.
Ushindani kwako 2015 ulikuwaje?
Upo lakini hauko kichwani. Honestly, Naona kazi nyingi, naweza kawa unasikiza nyimbo. Kuna nyimbo moja ilitoka before sijatoa mwana, lakini nikaambiwa Alikiba ameachia nyimbo, sijui kama watu wanakumbuka. Lakini yule dogo alitoa nyimbo na sound kama mimi. Kuna wengi wanafanya muziki wana sound kama mimi, wanafanya style kama yangu na vitu kama hivyo. Umeona eh? I'm happy kwa sababu nahisi kama kuna watu wananifuatilia, wanaangalia, kwa siwezi kuwa na uchoyo wa kiasi hicho kwa sababu nahisi ni moja ya mafanikio kwa kutoa njia kama hizo na vitu kama hivyo. Ushindani upo, ushindani muda mwingine naweza kukaa nikasikiliza mziki, nikaupenda wasanii chipukizi, wasanii wenzangu vile vile, nikaona ni kwamba game inahitaji vitu kama hivi. Unaposikia nyimbo ya mtu msanii mwenzako nzuri, Si unajua vitu kama hivyo, sometimes unaona kama kwa nini mimi sijafanya kitu kama hichi? Kwa nini mimi sijafikiria idea kama aloimba msanii fulani? Unajua eh? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya challenge na ushindani ambao kila mtu anaonesha. Japokuwa kuna mambo yanayoendelea katika mitandao na mashabiki wa msanii huyu, wa msanii huyu na vitu kama hivyo, ni vitu vya kawaida tumezoea, kwa sababu sisi tunawafurahisha. Kwa unapowafurahisha wanakuwa na choice. Umeelewa eh? Kila mtu anakuwa anatamani aende kwake, na mwingine anaweza kukutetea kwa mapenzi yote kwa sababu ya jinsi gani unamfurahisha kwa kazi yako. Kwa ushindani ni vitu vya kawaida, lakini hauko akilini, kwa sababu na imani mimi si shindani na mtu.
Okay. Okay. Na ushindani na mtu yote.
Yeah.
Na huo ushindani umekufanya labda ubadili kitu fulani, ukaona okay fine, so game ya bongo sasa hivi ilipofika ni hapa, ninavyoona hivi mimi inabidi nifanye hivi, niache hiki.
Yeah, vipo vitu ambavyo vimefanywa marekebisho. Vimefanywa marekebisho na yeah, vimefanywa marekebisho, lakini kwa mfano videos na vitu vingine labda nini, support, unajua eh?
Kwa mfano.
Kwa sababu nahisi watu wanaweza wakawa wananukuu vibaya katika kile kitengo changu mimi cha kufollow zero, unaelewa eh? Mimi nia yangu ni kuipa thamani akaunti yangu, kuipa thamani kazi yangu, kuifocus katika kazi yangu na vitu vingine, unaelewa? Haikuwa sababu ya kusema labda anaonyesha kama naringa, lakini that's why I did supported by Alikiba. Hii nilianzisha hiyo hashtag kuonyesha kwamba nathamini kazi zao na vile vile na uwezo wa kusupport na kupenda. Mimi ni mpenzi wa mziki, si umeelewa? Napenda mziki wa Bongo Flava, napenda music tofauti tofauti. Kwa hivyo imenilazimu mimi niweze kufanya hiyo supported by Alikiba, ni kwa ajili ya kazi za wasanii wenzangu ambao wanahisi kama mimi sio follow, lakini nawafuatilia kazi zao, kwa sababu mimi ni fan vile vile wa music yao. Yeah.
Okay. Sawa. Bana, kwenye ile issue ya nani ya ushindani, Ben Pol akachukua time yake kwenye Twitter akakuandikia. I say hivi.
Bwana. Kwenye hiyo issue ya ushindani, hiyo sio ushindani. Hiyo ilikuwa ni kughafilika na imani kwamba Ben Pol alikuwa Ben Pol, mimi na yeye tuko vizuri, unajua eh? Je, unakumbuka siku moja aliniulizaga swali hapo nilishangaa.
Alikuuliza maswali mengi, nakumbuka.
Labda nimdefine vingine, labda ni mtu wa utani utani. Mimi pia napenda utani, lakini mimi naye hatutaniani. Sijui tumeelewana. Niliweza kusikia kwamba alikuwa ananitania kwa sababu alikuwa anataka kurelease nyimbo yake, I mean video yake, lakini angeni check sababu ana namba yangu ya simu, nisingeweza kufanya chochote kwa sababu mimi nilikuwa nimeshtushwa na ile tweet ambayo walitweet kama wengine walivyoshtuka. Umeona? Japokuwa kuna wengine ambao na imani kwa sababu huwezi kupendwa na watu wote, waliweza kumsupport Ben Pol kwa sababu wanahisi kama mimi sina mchango katika Bongo Flava. Kiukweli na mchango mkubwa sana na watu wanaona. Umeelewa? Mimi ni mmoja wa watu ambao walisimama nikapeperusha bendera ya Tanzania kupitia Bongo Flava. Kwa hivyo mchango wangu huo unatosha na bado unaendelea. Lazima niwe na watu na watu ambao nilikuwa nao wana akili timamu na kunipenda mimi niize sana kwa kusikiliza tu muziki wangu na sauti yangu. Hakukuwa na vitu vingine ambavyo mtu anaweza kufikia otherwise. Alikiba how? Honestly lazima nijisikie vibaya. Kwa hivyo nilichosema pale kwamba ni Mimi ni mtu naweza kusema sisi kuna, mimi naamini Mungu. Kitu nilichokuwa nimeandika ili nisikosee, nimemshirikisha Mungu. Mimi naomba sana kwamba Mwenyezi Mungu, lakini sasa vitu ambavyo vinatufikia nimeona kama nimeonewa, sio kweli. Sikufurahishwa na kiukweli, nilimsamehe ile siku hata kama yeye hajaongea na mimi so far mpaka sasa hivi, lakini nimemsamehe toka ile siku, kwa sababu sometimes mtu binadamu unapitiwa au una kwa vitu kama hivyo vipo.
Na nyinyi mlikuwa ni marafiki?
Sisi sio marafiki, lakini tunajuana na tunaongea tu vizuri. Unajua rafiki ni tofauti mzee, you know? Rafiki sio rafiki tu, sio kila mtu rafiki. Kwa mimi honestly mimi sina rafiki, lakini kila mtu niko naye vizuri.
Hauna rafiki kwa sababu gani?
Sema ni mtu wa watu.
Eh?
That's it. Rafiki ni yule mtu ambaye ana get your back mzee. Unaelewa? Yaani anything, unajua hivyo vitu eh?
Yuko na wewe kwenye shida na raha.
So yeah, maybe labda Alikiba.
Alikiba ambaye ni mdogo wako.
Maybe. Lakini wengine wote naweza kawa watu wangu wa kazi. Na ndugu yangu, umeelewa? Na ndugu zangu kama kina Karimu, kina Kibabuli, kina nani wote. Au ndugu zangu kina, unaelewa vitu vingi sana ambavyo wanafanya. Hao ni ndugu zangu. Siwezi kusema ni, siwezi kuwa count kama marafiki.
Okay.
Lakini
Na kilichotokea kimeweza kuteteresha uhusiano wako wewe na Ben Pol? Imekukwaza kwa namna moja ama nyingine?
hakuna kabisa. Na nadhani nilikuta miss call yake jana, lakini sikuwa na time ya kumpigia, lakini honestly nitaongea naye vizuri, nitaongea naye vizuri.
Akikupigia vipi? Ukaona simu yake inaita.
Lakini sasa hivi napokea. Cheka.
Subscribe kwenye YouTube ili uwe karibu na kila story za Ayo TV zinazotoka. Usisahau pia kukaa karibu na Millard Ayo kwenye Facebook, Twitter na Instagram. Facebook.com, Twitter.com pamoja na Instagram.com/MillardAyo. Usisahau pia kutembelea millardayo.com kwa story mbalimbali, picha na mengine yote ya Tanzania na nje ya Tanzania. Zote unazozitaka ziko TZA, millardayo.com na Ayo TV. Ayo TV pia inapatikana kupitia tanzaniabox.com, tanzaniabox.com. Hapo utakutana na video zote za kila siku kutokea Ayo TV.